Kueleza jitihada za serikali ambazo zimefanyika kuimarisha taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa, tathmini ya hali ya rushwa na mwelekeo wa utendaji kazi wa taasisi kwa kipindi cha mwaka 2023/24. Mheshimiwa Rais, TAKUKURU katika kutekeleza jukumu la uzuiaji rushwa ilifanya ufuatiliaji wa rasilimali za umma katika miradi ya maendeleo 1800 yenye thamani ya trilioni 7.7. Ilifanyika ili kuweza kubaini viashiria vya uwepo wa rushwa na upotevu wa rasilimali za umma na kuangalia kama thamani ya fedha inapatikana kwenye miradi, uzingatiaji wa makadirio ya mahitaji ya vifaa, bill of quantity. Miradi iliyofuatiliwa ni pamoja na mradi wa ujenzi wa barabara ya mzunguko katika jiji la Dodoma, mradi ya maendeleo inayotekelezwa kwa kutumia njia ya force account katika halmashauri ya jiji la Arusha, mradi wa ujenzi la soko la Wamachinga, Machinga Resettlement Open Market, eneo la Bahi Road lililopo kata ya Majengo katika halmashauri ya jiji la Dodoma. Mheshimiwa Rais, miradi mingine iliyofuatiliwa ni miradi 12 ya ujenzi wa miundombinu ya umwagiliaji yenye thamani ya shilingi bilioni 107.4 katika mikoa ya Morogoro, Dodoma, Iringa, Tabora na Mbeya. Matokeo ya ufuatiliaji yalionyesha uwepo wa mianya ya rushwa. Baadhi ya miradi ilionekana kutosajiliwa na Bodi ya Usajili wa Wakandarasi na Wakala wa Usalama Mahala pa Kazi. Ucheleweshaji wa malipo kwa wakandarasi uliosababisha uwepo wa riba, malipo kufanyika pasipo baadhi ya kazi kufanyika, malighafi za ujenzi kutopimwa ubora wake kinyume na mikataba, ujenzi kufanyika kinyume na matakwa ya mkataba, kutozingatiwa kwa sheria na kanuni za ununuzi wa umma, na pia kuwepo kwa nyongeza ya kazi au variation pasipo kufuata utaratibu. Mheshimiwa Rais, kutokana na matokeo ya ufuatiliaji, TAKUKURU ilichukua hatua mbalimbali ikiwamo kuhakikisha kuwa marekebisho kwenye miradi husika yanafanyika, na tulilenga zaidi kuhakikisha kwamba serikali haipati hasara, kutoa elimu kwa wasimamizi wa miradi pamoja na kushauri mamlaka zilizohusika namna bora ya kuziba mianya ya rushwa ambayo iliweza kubainika. Mheshimiwa Rais, katika ufuatiliaji wa miradi kama nilivyosema awali, miradi 1800, miradi 171 yenye thamani ya shilingi bilioni 143.3 ilibainika kuwa na utekelezaji hafifu na tulianzisha uchunguzi. Miradi hiyo ilikuwa katika sekta ya ujenzi, fedha, maji, kilimo pamoja na majengo. Aidha, mapendekezo tuliyoyatoa 3668 yalitolewa ili kurekebisha kasoro zilizobainika katika ufuatiliaji huo na kuhakikisha kuwa marekebisho kwenye miradi husika yanafanyika ama kwa gharama za mkandarasi au fedha iliyofujwa inarudishwa serikalini. Jumla ya mapendekezo 2740 yalitekelezwa sawa na asilimia 89.4 ya utekelezaji wa mapendekezo yaliyotolewa na TAKUKURU. Mheshimiwa Rais, TAKUKURU ilifanya kazi 790 za uchambuzi wa mifumo ya utoaji wa huduma kwa lengo la kubaini mianya ya rushwa na kushauri namna bora ya kuziba mianya iliyobainika. Kazi hizo ni pamoja na tathmini ya matumizi ya force account katika utekelezaji wa miradi ya ujenzi. Tathmini hii ilifanyika kutokana na kuwapo kwa changamoto ya utekelezaji wa miradi kwa njia ya force account, ambapo baadhi ya miradi iliyotekelezwa ilikuwa chini ya kiwango, gharama kubwa na kwa kutozingatia taratibu za ununuzi. Na kwa ujumla uchambuzi ulibaini mianya ifuatayo: baadhi ya watendaji waliokuwa wakisimamia miradi ya force account kutokuwa na uelewa au kuwa na uelewa mdogo kuhusu Taratibu za manunuzi, ukiukwaji wa sheria na miongozo wakati wa kuunda kamati za usimamizi, ukiukwaji wa sheria wakati wa kufanya ununuzi na usimamizi wa miradi, kutokuwepo na mfumo wa udhibiti wa weledi na taaluma katika utekelezaji wa miradi inayotumia njia ya force account, upungufu wa wataalamu, ukosefu wa fedha za usimamizi na ufinyu wa muda wa utekelezaji wa miradi, na kutokuwepo kwa ukomo wa matumizi ya njia ya force account. Ili kuondokana na mapungufu hayo, TAKUKURU iliwasilisha mapendekezo Mamlaka ya Kudhibiti Ununuzi wa Umma PPRA na Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Mapendekezo hayo ni pamoja na kutoa elimu mara kwa mara ya matumizi ya njia ya force account, kuzingatia sheria, kanuni na miongozo ya matumizi ya njia ya force account, na tulishauri uweke ukomo wa gharama za miradi inayotekelezwa kwa njia ya force account. Kingine ilikuwa ni makisio ya gharama za miradi yaendane na sifa za kijiografia za eneo husika ili kuimarisha usimamizi pamoja na wataalamu kutumika kwenye maeneo. Baadhi ya mapendekezo yaliyowasilishwa PPRA tunashukuru kwamba yamezingatiwa katika marekebisho ya sheria ya ununuzi wa umma ambayo yamefanyika hivi karibuni, sheria namba 10 ya mwaka 2023 ambayo ina replace sheria ya ununuzi ya mwaka 2011. Mheshimiwa Rais, TAKUKURU pia ilifanya uchambuzi wa mfumo wa uzingatiaji wa taratibu za ujenzi wa vituo vya mafuta katika mkoa wa Dar es Salaam na Pwani. Uchambuzi huu ulihusisha vituo vya mafuta 38 na yafuatayo yaliweza kubainika. Asilimia 79 ya vituo vilivyofikiwa katika uchambuzi vilizingatia sheria kwa kuwa na vibali vya ujenzi kutoka katika halmashauri ambapo uwekezaji umefanyika. Asilimia 21 ya vituo vilivyofikiwa havikuwa na leseni wakati wa ufuatiliaji unafanyika. Kuwapo kwa ongezeko la maombi ya ubadilishwaji wa matumizi ya ardhi kutoka matumizi yaliyokuwa yamepangwa awali na kuwa vituo vya mafuta. Na kingine kilichobainika ni tatizo la ujenzi wa vituo vya mafuta katikati ya makazi ya watu vinaongezeka na kuleta hofu ya usalama kwa wananchi wanaoishi karibu na maeneo hayo. TAKUKURU iliwasilisha mapendekezo ya jinsi ya kukabiliana na mapungufu hayo Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Wizara ya Nishati, Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji ya EWURA na Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC, na inaendelea kufuatilia utekelezaji wa mapendekezo. Mheshimiwa Rais, TAKUKURU ilifanya tathmini ya hatari ya rushwa katika uvunaji na usafirishaji wa mazao ya misitu. Matokeo ya tathmini yanabainisha maeneo yenye hatari ya rushwa kuwa ni pamoja na uundaji wa kanuni na miongozo ya uvunaji na usafirishaji wa mazao ya misitu, usimamizi wa uvunaji wa mazao ya misitu, usimamizi na usafirishaji wa mazao ya misitu, upatikanaji wa leseni na kibali cha uvunaji, uainishaji wa maeneo ya uvunaji, ukokotoaji wa kodi pamoja na ushuru, mfumo wa ukusanyaji wa kodi katika eneo hili kuwa na udhaifu, ukaguzi na usafirishaji wa mazao ya misitu, usimamizi hafifu wa misitu iliyo chini ya serikali za mitaa. Mheshimiwa Rais, kufuatia kazi 790 za uchambuzi wa mifumo katika sekta mbalimbali zilizofanyika, TAKUKURU ilifanya vikao 630 na wadau wa sekta husika ili kuweka mikakati ya kutekeleza mapendekezo ambayo tulikuwa tumeyatoa, ambayo jumla yake yalikuwa 3227. Kati ya mapendekezo hayo, mapendekezo 2762 yalitekelezwa sawa na asilimia 85.6. Utekelezaji huu unaonyesha mwitikio wa wadau wa kutekeleza mapendekezo unapanda, hali ambayo inachangia uokoaji wa fedha za umma. TAKUKURU inaendelea kufuatilia utekelezaji wa mapendekezo ya kuziba mianya ya rushwa ili kufikia hicho kiwango cha 100%. Mheshimiwa Rais, katika kutekeleza maelekezo yako ya kujielekeza zaidi kwenye kuzuia vitendo vya rushwa visitokee, TAKUKURU ilibuni na inatekeleza programu ya TAKUKURU Rafiki. Utekelezaji wa programu hii unahusisha mikutano ya wanufaika wa huduma katika ngazi za kata ambao wanatambua kero katika utoaji wa huduma au katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo ambazo kama hatua hazitachukuliwa zinaweza zikasababisha vitendo vya rushwa, lakini manunguniko ya wananchi katika ngazi hizo. Aidha, kero zinazotambuliwa huwasilishwa kwa watoa huduma ili ziweze kutatuliwa au kupatiwa ufumbuzi. Katika kutekeleza mradi huu, kero 6306 ziliibuliwa na wananchi wanufaika wa huduma ambapo kero 3513 zilitatuliwa. Kero hizi ziligusa maeneo ya huduma za msingi kama sekta ya maji, elimu, nishati, umeme, afya, barabara na ardhi. TAKUKURU inaendelea kushirikiana na watendaji wa sekta husika ili kutatua kero za wananchi katika ngazi za chini. Mheshimiwa Rais, kazi za uzuiaji rushwa zimeelezwa kwa undani katika taarifa yetu kuanzia ukurasa wa 5 hadi ukurasa wa 50. Kazi nyingine ambayo tumeitekeleza Mheshimiwa Rais ni eneo la uelimishaji umma, na katika kuhamasisha umma kushiriki mapambano dhidi ya rushwa, elimu kuhusu rushwa imeendelea kutolewa kwa kutumia mbinu za matumizi ya TEHAMA na mbinu za ana kwa ana kwa lengo la kuongeza uelewa na kubadili mtazamo wa wananchi katika kuzuia na kupambana na vitendo vya rushwa. Mheshimiwa Rais, jumla ya kazi 15,015 za uelimishaji umma zilifanyika ambazo zinajumuisha: tuliweza kufanya semina 3316, mikutano ya hadhara 3323, kazi za kuimarisha klabu za wapinga rushwa 6576 na kushiriki kwenye maonesho 409. TEHAMA ilitumika kusambaza mitandaoni habari, makala 689, kurusha vipindi 542 vya redio na televisheni na kusambaza mitandaoni matoleo 4 ya jarida la TAKUKURU. Pia TEHAMA ilitumika kusambaza mitandaoni aina 15 za machapisho kama vile vipeperushi na brochures, pamoja na kusambaza matangazo 64 na makala picha video documentaries 77 kupitia TAKUKURU ambayo ni channel ya TAKUKURU TV ambayo ni channel ya television mtandaoni. Mheshimiwa Rais, uelimishaji umefanyika kwa ujumla, ulifanyika katika makundi mbalimbali ya watumishi wa umma na sekta binafsi, asasi za kiraia, wakulima, wafugaji, wafanyabiashara, wanachama wa vyama vya siasa na vyama vya ushirika, wanafunzi wa shule za msingi, sekondari, vyuo, lakini pamoja na wananchi kwa ujumla. Mheshimiwa Rais, TAKUKURU inatambua ukubwa wa kundi la vijana katika taifa hili. Vijana wa miaka 15 mpaka 35 ni asilimia 34.5 ya wananchi wote wa Tanzania, na hii ni kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi. Nguvu kazi hii ya vijana inahitajika na ni muhimu katika mapambano dhidi ya rushwa. TAKUKURU inashirikisha vijana katika mapambano dhidi ya rushwa kupitia fursa mbalimbali. TAKUKURU inaendelea kushirikisha zaidi wanafunzi katika mapambano dhidi ya rushwa ili kuwajengea misingi ya uzalendo na maadili wakati wote wanapokuwa kwenye masomo na nje ya masomo. Ushirikishaji huu ulifanyika kwa kufungua klabu mpya za wapinga rushwa 192 na kuimarisha klabu za wapinga rushwa 6576 ambapo shule za msingi klabu 4358, shule za sekondari 2166 na vyuo vya kati na elimu ya juu 52. Pia kuongeza ufahamu wa wananchi wa wanafunzi kuhusu mapambano dhidi ya rushwa na kuhamasisha ushiriki wao. TAKUKURU ilishirikiana na jumuiya ya wanafunzi wa taasisi za elimu ya juu, Tanzania Higher Learning Institution Students Organization, kuhakikisha elimu hiyo inawafikia wanafunzi wengi zaidi vyuoni. Hili lilifanyika kwa kushirikiana na TAHLISO kuratibu uelimishaji wa wanafunzi katika kipindi ambacho vyuo vinafunguliwa. Mheshimiwa Rais, ibara ya 6(2) ya katiba ya TAHLISO inaipa TAHLISO jukumu la kuimarisha mapambano dhidi ya rushwa kwa kuandaa na kutangaza programu mbalimbali za vijana, kazi, huduma na miradi kadiri itakavyoonekana inafaa na ni muhimu kutimiza kwa lengo hilo. TAKUKURU imeiwezesha TAHLISO kutekeleza ibara hiyo kwa kuwaelimisha viongozi wa jumuiya hii, ambapo kwa sasa mada ya mapambano dhidi ya rushwa hujadiliwa katika kila kikao cha TAHLISO. Vile vile TAHLISO imeanzisha kamisheni ya mambo ya ndani ambayo inahusisha uratibu wa programu ya kuhamasisha mapambano dhidi ya rushwa. Kwetu sisi ni mwitikio chanya na ni mchango wa vijana katika mapambano dhidi ya rushwa. Mheshimiwa Rais, kupitia klabu za wapinga rushwa, baadhi ya vijana wanaomaliza masomo na waliokuwa wanachama wa klabu za wapinga rushwa wameanzisha asasi za kiraia za mapambano dhidi ya rushwa ambazo zinashirikiana na TAKUKURU katika kuelimisha umma. Asasi hizo ni pamoja na Anti-Corruption Voices Foundation ambayo mwaka 2022-2023 ilishirikisha TAKUKURU na umma kwenye kampeni yake ya Badili Tabia Sepesha Rushwa, kampeni ambayo inahamasisha na kuhamasisha vijana kushiriki mapambano dhidi ya rushwa kupitia mitandao ya kijamii, Instagram, Facebook na Twitter. TAKUKURU inaendelea kuilea na kuishirikisha asasi hii katika matukio mbalimbali. Mathalan, tuliweza kuishirikisha katika maadhimisho ya siku ya mapambano dhidi ya rushwa barani Afrika yaliyofanyika jijini Arusha na maadhimisho ya siku ya maadili yaliyofanyika jijini Dodoma. Mheshimiwa Rais, ili kuwafikia wanafunzi wasiokuwa wanachama wa klabu za wapinga rushwa shuleni na vyuoni, TAKUKURU ilishirikiana na Taasisi ya Elimu Tanzania yenye dhamana ya kusimamia mitaala ili kuchopeka na kuingiza maudhui ya mapambano dhidi ya rushwa kwenye mitaala ya elimu hapa nchini. Maudhui hayo ya kuwafundisha katika somo la historia ya Tanzania na maadili kuanzia shule za msingi, sekondari, vyuo na elimu ya juu. TAKUKURU inaendelea kushirikiana na Taasisi ya Elimu Tanzania kuandaa maudhui hayo kadiri ya matakwa ya mitaala ya ngazi husika. Mheshimiwa Rais, TAKUKURU imeendelea kushirikiana na Chama cha Skauti Tanzania kwa kuzingatia kuwa skauti wapo katika kundi la vijana na ni jeshi kubwa ambalo tumeshuhudia likitoa michango chanya katika matukio mbalimbali ya kijamii na ya kitaifa. Vijana hawa kupitia ushirikiano huo wanaelimishwa kuhusu madhara ya rushwa na jinsi ya kuzuia na kupambana na rushwa. Pia wanahamasishwa kuelimisha vijana wenzao na wanajamii wengine. Aidha, kwa kutambua kuwa skauti ni swala la muungano, ushirikiano huu umejumuisha pia mamlaka ya kuzuia rushwa na uhujumu uchumi Zanzibar, ZAECA. Ili kufanikisha malengo ya ushirikiano huu, tumeunda timu ya kuratibu yenye wajumbe kutoka Chama cha Skauti ZAECA na TAKUKURU. Mheshimiwa Rais, ushirikiano umeanzishwa pia na chama dada cha skauti wanawake, yani Tanzania Girl Guides Association, ili kuongeza wigo wa kuwashirikisha vijana wa kike katika mapambano dhidi ya rushwa. Tunatambua kuwa vitendo vya rushwa, hususan rushwa ya ngono, huwaathiri zaidi wanawake katika maeneo mbalimbali ikiwemo taasisi za elimu na maeneo ya makazini. Mheshimiwa Rais, kazi za uelimishaji umma zimeelezwa kwa undani katika taarifa yetu kuanzia ukurasa wa 51 hadi wa 65. Mheshimiwa Rais, Pia TAKUKURU ilitekeleza wajibu wake wa kisheria wa kufanya uchunguzi, na katika kipindi cha mwaka 2022-2023 kupitia operesheni mbalimbali za uchunguzi, TAKUKURU imefanikiwa kuokoa kiasi cha shilingi bilioni 87.59, na uokoaji huu ulihusisha uokoaji wa dola za Kimarekani milioni 33 sawa na shilingi bilioni 76.34 kupitia uchunguzi wa mkongo wa taifa, ambapo ilibainika kuwa Umoja wa Watoa Huduma za Mawasiliano ulijenga miundombinu ya mawasiliano kinyume na makubaliano na hivyo kuikosesha serikali mapato kutokana na huduma zao kutopita katika mkongo wa taifa. Kupitia mkataba wa makubaliano, deed of settlement, kati ya Umoja wa Watoa Huduma za Mawasiliano na Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia, umoja huo ulikubali kulipa dola za Marekani milioni 20 taslimu katika kipindi cha miaka 5 na kwamba fedha hiyo italipwa pamoja na riba ya asilimia 3.5 kwa mwaka ili kulinda thamani ya fedha, na dola za Kimarekani milioni 13 zitalipwa kwa njia ya uwekezaji kati ya serikali kupitia wizara husika. Mheshimiwa Rais, uokoaji mwingine ni dola za Kimarekani milioni 2.971 sawa na shilingi bilioni 7 ambazo zilitokana na mkataba ulioingiwa mwaka 2007 kati ya Shirika la Umeme Tanzania TANESCO na kampuni ya Pangea Minerals. Katika mkataba huo, pamoja na masharti mengine, palikuwa na sharti linalozitaka pande mbili za mkataba kufungua akaunti ya pamoja kwa ajili ya kuweka fedha za kuboresha miundombinu ya umeme katika mgodi wa Buzwagi zinazolipwa kupitia ankara za bili za umeme za kila mwezi. Kampuni ya Pangea Minerals ilikuwa na jukumu la kukata kiasi cha fedha walichokubaliana na TANESCO na kukiweka katika akaunti hiyo maalum, ijapokuwa akaunti hiyo ya pamoja haikufunguliwa. Lakini kampuni ya Pangea Minerals ilikata dola za Kimarekani milioni 2.97 kwa ajili ya maboresho ya miundombinu ya umeme na kuzitumia kinyume na makubaliano. Baada ya TAKUKURU kubaini upotevu wa fedha hiyo ya serikali, ilianzisha uchunguzi ambao ulipelekea fedha hizo kupatikana. Eneo lingine ambalo TAKUKURU imefanya uokoaji wa shilingi bilioni 4.0 ambazo fedha hizi zilikuwa ni za halmashauri na zilichepushwa, na kupitia uchunguzi TAKUKURU iliwezesha kurejeshwa kwa fedha hizo katika akaunti za halmashauri na sekretarieti za mikoa. Eneo lingine ni kwenye eneo la vyama vya ushirika. TAKUKURU ilifanya chunguzi mbalimbali ambazo tuliweza kufanya udhibiti na uokoaji wa fedha za Kitanzania shilingi milioni 248.8 ili ambayo ilikuwa imefanyiwa ubadhirifu, na fedha hizi zilirejeshwa kwenye vyama vya ushirika. Mheshimiwa Rais, TAKUKURU ilichunguza na kukamilisha majalada 900 yakiwemo majalada 21 ya rushwa kubwa yaliyohusisha tuhuma za ubadhirifu na hasara kwa serikali. Uchunguzi moja ni uchunguzi wa ubadhirifu wa shilingi bilioni 8.9 iliyokusanywa kwa njia ya mashine za posi na halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Fedha hizi hazikupelekwa benki, lakini watuhumiwa waligushi nyaraka wakionyesha kuwa fedha hizo zimepelekwa benki. Uchunguzi wa ubadhirifu na ufujaji wa shilingi bilioni 4 iliyotokana na makusanyo ya Mamlaka ya Hifadhi ya Taifa TANAPA, Mamlaka ya Uhifadhi wa Bonde la Ngorongoro na Bodi ya Utalii. Uchunguzi wa safari hewa za nje ya nchi zilizosababishia Mamlaka ya Uhifadhi wa Bonde la Ngorongoro hasara ya shilingi bilioni 1.3. Uchunguzi wa ubadhirifu wa shilingi bilioni 14 uliofanywa na iliyokuwa management ya Dar Rapid Transit, fedha iliyokuwa ya UDA kwa maana ya Dar es Salaam, shirika la usafirishaji la Dar es Salaam. Uchunguzi kuhusu ukodishaji wa magari ya UDA kinyume cha utaratibu, hivyo kuisababishia serikali hasara ya bilioni 20.5. Uchunguzi wa upotevu wa vipuri Vya UDA-RT ulioisababishia serikali hasara ya shilingi bilioni 3.29. Uchunguzi wa shilingi bilioni 4 uliohusu ukiukwaji wa taratibu za ununuzi katika Mamlaka ya Bandari Tanzania TPA kwenye bandari ya Dar es Salaam wakati wa ununuzi wa mfumo wa Enterprise Resource Plan uliofanywa na kampuni ya TCC ya Zimbabwe na kusababishia serikali hasara hiyo. Uchunguzi wa fedha ya bandari ya Kigoma shilingi bilioni 1.6 iliyochepushwa na kufanyiwa ubadhirifu, ambapo watuhumiwa waligushi saini wakishirikiana na watumishi wa benki na kufanikiwa kutoa fedha hiyo. Uchunguzi wa ubadhirifu wa uchepushaji wa shilingi bilioni 3 fedha iliyotolewa na shirika la Marketing Infrastructure Value Addition and Rural Finance Support Program kuwezesha kuwainua kiuchumi wananchi waishio vijijini, ambapo fedha hiyo ililipwa kupitia benki ya KCBL. Uchunguzi wa shilingi bilioni 4.9 fedha iliyotolewa na benki ya TIB kwa wafanyabiashara mbalimbali ikijumuisha kampuni ya Heritage Empire Limited bila ya kuwa na vigezo na kusababisha ubadhirifu wa fedha ya serikali. Mheshimiwa Rais, eneo lingine ambalo TAKUKURU ilifanyia kazi ni taarifa zilizotokana na CAG, na tuliweza kupitia na kuchambua taarifa ile. Tuliweza kufungua majalada 375 ambapo yalionyesha kuwa na viashiria vya rushwa na jinai. Katika uchunguzi huo majalada 156 yalifungwa kwa kukosa ushahidi wa uwepo wa rushwa au jinai nyingine. Majalada 73 tulibaini kwamba watendaji wa serikali walikiuka taratibu. Hatukupata ushahidi wa kijinai, lakini kulikuwa na ushahidi wa kuweza kuwachukulia watumishi hatua za kinidhamu. Kwa hiyo tuliwasiliana na mamlaka na mamlaka zao za nidhamu ili hatua ziweze kuchukuliwa. Majalada mashauri 114 yalifunguliwa mahakamani ambapo mashauri 41 yaliamuliwa na kati ya hayo mashauri 40 tulishinda na kupoteza shauri moja. Majalada 160 uchunguzi unaendelea. Mheshimiwa Rais, pia tulifanya uchunguzi wa majalada yanayotokana na taarifa za kiongozi wa mbio za Mwenge. Mwaka jana miradi 20 ilikataliwa na TAKUKURU tulianzisha uchunguzi. Kati ya hayo majalada 12 uchunguzi wake ulikamilika. Jalada moja mtuhumiwa alifikishwa mahakamani na kesi imeshaisha, alihukumiwa na amepatikana na hatia. Jalada moja lilihamishiwa jeshi la polisi. Majalada mengine yako Ofisi ya Taifa ya Mashtaka na majalada 8 uchunguzi unaendelea. Mheshimiwa Rais, kesi mpya 600 zilifunguliwa mahakamani. Kati ya kesi hizo 594 zilifunguliwa katika mahakama za chini na kesi 6 zilifunguliwa katika Mahakama Kuu Division ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi. Kati ya kesi 594 zilizofunguliwa katika mahakama za chini, kesi 9 zilifunguliwa kwa hatua ya awali ya kusomewa mwenendo kabidhi, committal proceedings, ili ziweze kufunguliwa katika Mahakama Kuu Division ya makosa ya uhujumu uchumi. Kesi 496 ziliamuliwa ambapo kesi 336 sawa na asilimia 67.7 washtakiwa wake walipatikana na hatia na kuhukumiwa kifungo au kulipa faini. Mheshimiwa Rais, pamoja na kutekeleza jukumu la kufanya uchunguzi na kuwafikisha watuhumiwa mahakamani, pia TAKUKURU kwa kushirikiana na Ofisi ya Taifa ya Mashtaka inachunguza na imeweka zuio za mali zinazodhaniwa kuwa zimepatikana kwa njia za rushwa. Mali ambazo zimewekewa zuio ni pamoja na magari 15, mashamba 6, hoteli 3, nyumba za kulala wageni 4, viwanja 29, nyumba za makazi 25, baa 2, fremu 2 za maduka na shule moja ya sekondari.
Kazi za uchunguzi na uendeshaji wa mashtaka zimeelezwa katika ukurasa wa 66 hadi 76. Mheshimiwa Rais, eneo lingine ni ushirikiano na wadau katika mapambano dhidi ya rushwa, na hili ni takwa la kisheria. Kifungu cha 4(2)(c) na 7d cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa sura ya 329 ambalo linaitaka TAKUKURU kutekeleza majukumu yake kwa kushirikiana na wadau wa ndani na nje ili kuongeza ufanisi katika kuzuia na kupambana na rushwa. TAKUKURU ilishirikiana na wadau mbalimbali ikiwa ni pamoja na wananchi, mamlaka za serikali, mamlaka za kuzuia rushwa na uhujumu uchumi Zanzibar, Women Fund Trust Tanzania, vyombo vya habari, taasisi za haki jinai na mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya. Kwa upande wa wadau wa nje, TAKUKURU ilishirikiana na idara ya maendeleo ya kimataifa ya Uingereza, Basel Institute on Governance, Konrad Adenauer Stiftung, CAS, ubalozi wa Misri, ubalozi wa Marekani na shirika la maendeleo la Umoja wa Mataifa UNDP. Mheshimiwa Rais, kutokana na ushirikiano huo tumeweza kushirikiana na wadau katika miradi mbalimbali kama vile mradi wa Tuungane awamu ya pili wa kutoa elimu ya mapambano dhidi ya rushwa kwa mamlaka za serikali za mitaa unaofadhiliwa na CAS, mradi wa kujenga uwezo endelevu wa mapambano dhidi ya rushwa nchini Building Sustainable Anti-Corruption Action in Tanzania unaofadhiliwa na Foreign Commonwealth Development Office, mradi wa Vunja Ukimya Kataa Rushwa ya Ngono unaofadhiliwa na Women Fund Tanzania Trust na mradi wa matumizi ya teknolojia katika kuzuia vitendo vya rushwa katika sekta ya afya hapa nchini unaofadhiliwa na UNDP. Kupitia miradi hii, wadau hao waliendelea kuunga mkono mapambano dhidi ya rushwa kwa kuipatia TAKUKURU mafunzo ya weledi na kuboresha miundombinu ya mifumo ya TEHAMA. TAKUKURU kwa kushirikiana na Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje imeendelea kushiriki kikamilifu katika utekelezaji wa itifaki na mikataba ya kikanda na kimataifa. Tumeendelea na utekelezaji wa mkataba wa Umoja wa Mataifa dhidi ya rushwa, mkataba wa Umoja wa Mataifa wa kupambana na uhalifu wa kupanga, mkataba wa Umoja wa Afrika wa kuzuia na kupambana na rushwa na itifaki ya SADC ya kupambana na rushwa. Kazi hizi zimeelezwa kwa upana zaidi katika ukurasa wa 77 hadi 86. Mheshimiwa Rais, eneo lingine ni uimarishaji wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa. TAKUKURU inaishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wako mahiri kwa kusimamia mapambano dhidi ya rushwa kwa vitendo na kuimarisha taasisi katika nyanja za rasilimali watu. Ulitupatia kibali, tulikuwa na changamoto ya ajira ya watumishi, haiweza kutupatia kibali cha watumishi 380, ajira yao imekamilika na wako kazini. Lakini pia tuliweza kupata fedha kwa ajili ya kuendesha mafunzo ya weledi na jumla ya watumishi 1365 wamepata mafunzo ya weledi katika maeneo mbalimbali ndani na nje ya nchi. Mheshimiwa Rais, eneo pia la uimarishaji tumeweza kuendelea na ujenzi wa jengo la makao makuu Dodoma lenye thamani ya shilingi bilioni 22.3. Pia kupitia bajeti ya maendeleo tuliyopewa ya shilingi bilioni 2 tumeweza kuimarisha na kujenga ofisi mpya za taasisi. Mheshimiwa Rais, eneo lingine ni kuhusu tathmini ya hali ya rushwa. Kutokana na juhudi mbalimbali za serikali unayoiongoza, mapambano dhidi ya rushwa yameendelea kuimarika hapa nchini. Hali hii inadhihirishwa na taarifa ya hali ya rushwa ya mwaka 2023 iliyotolewa Januari 30 mwaka huu 2024 na shirika la kimataifa la Transparency International kwa kutumia kipimo cha Corruption Perception Index ambapo Tanzania imepata alama 40 kati ya 100 na kushika nafasi ya 87 kutoka alama 38 kati ya 100 za mwaka 2022 ambapo tulikuwa nafasi ya 94. Hii inamaanisha kuwa Tanzania imefanya vizuri katika mapambano dhidi ya rushwa kwa mwaka 2023 ikilinganishwa na mwaka 2022. Mheshimiwa Rais, taarifa ya Transparency International inaonyesha kuwa Tanzania ni moja kati ya nchi 28 duniani zinazoonyesha kuimarika katika kipindi cha mwaka mmoja na ni miongoni mwa nchi 6 kati ya nchi 180 zilizofanyiwa tathmini kuonyesha kuimarika katika kupungua kwa vitendo vya rushwa kwa wastani mzuri. Kwa miaka 10 mfululizo Tanzania imekuwa ikipanda. Mheshimiwa Rais, mwelekeo wa utendaji kazi wa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa, kama nilivyosema, pamoja na jitihada ambazo zimeendelea kuchukuliwa katika mapambano dhidi ya rushwa na ufisadi hapa nchini, bado tunayo changamoto ya uwapo wa vitendo vya rushwa. Katika kipindi cha mwaka 2023-2024, TAKUKURU itaendelea kuweka nguvu katika kutekeleza majukumu yake kwa kuzingatia vipaumbele vifuatavyo. Kwanza ni kuzuia vitendo vya rushwa kabla havijatokea kwa kufuatilia na kudhibiti mianya ya rushwa katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo ili kuhakikisha kuwa vitendo vya rushwa vinadhibitiwa mapema, miradi inatekelezwa kwa wakati na thamani ya fedha iliyokusudiwa inapatikana. Kushirikiana na wadau ili kukuza uwajibikaji wa kila mdau katika mapambano dhidi ya rushwa. Kuelimisha wananchi na wadau ili kuwahamasisha kushirikiana na serikali katika kuzuia vitendo vya rushwa. Kufuatilia vitendo vya rushwa na kuchukua hatua stahili katika kukusanya mapato ya serikali pamoja na maeneo ya utoaji wa huduma muhimu kwa wananchi. Kuendelea kuimarisha ushirikiano na wadau na kujiimarisha kwa ndani kwa kuongeza matumizi ya mifumo ya TEHAMA. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya watumishi wenzangu wa TAKUKURU, nirejee kuishukuru sana Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wako mahiri kwa utashi wa kuongoza mapambano dhidi ya rushwa. TAKUKURU inaahidi kuwa itaendelea kuongeza juhudi katika kuzuia vitendo vya rushwa kabla havijatokea. Baada ya hayo, Mheshimiwa Rais, ninaomba sasa kwa ridhaa yako ni kukabidhi nakala ya taarifa ya utendaji kazi wa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa kwa kipindi cha mwaka 2022-2023.
Shukran sana Mkurugenzi Mkuu wa TAKUKURU huyo CP Salum Hamduni. Na sasa naomba nimkaribishe Bwana Charles Kichere, CAG, mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Karibu sana.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu, Mbunge, Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mustafa Siami, Jaji Kiongozi. Mheshimiwa Balozi Daktari Moses Mpogole Kusiluka, Katibu Mkuu Kiongozi. Mheshimiwa Dr.
Mheshimiwa Balozi Daktari Emmanuel Nchimbi, Katibu Mkuu wa CCM, Mheshimiwa Dr. Mwigulu Nchemba, Waziri wa Fedha, Waheshimiwa mawaziri mliohudhuria, Mheshimiwa Jaji Dr. Eliezer Feleshi, Mwanasheria Mkuu wa Serikali, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, Dr. Othman Abbas Ali, Mdhibiti na Mkaguzi Mkuu wa Hesabu ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, CP Salum Hamduni, Mkurugenzi Mkuu wa TAKUKURU, watumishi wenzangu wa Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi, wanahabari, mabibi na mabwana, niseme itifaki imezingatiwa na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, kwanza kabisa kama alivyosema mwenzangu, napenda nianze kwa kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mwenyezi Mungu aliyetujalia uhai na afya njema hata tuweze kufika siku ya leo tukiwa na afya njema. Pili, napenda kukushukuru wewe Mheshimiwa Rais kwa kutenga muda wako kwa ajili ya tukio hili muhimu kwa ajili ya mustakabali wa uwajibikaji hapa nchini kwetu. Asante sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, napenda pia kutumia nafasi hii kukupongeza kwa kutimiza miaka 3 ukiwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Natambua juhudi unazofanya katika kuliongoza taifa letu katika kuleta utulivu wa kisiasa na ukuaji wa uchumi ukiwa unaongozwa na falsafa yako ya 4R na kauli mbiu ya kazi iendelee. Aidha, nikupongeze kwa utekelezaji wa miradi ya maendeleo unaoendelea kufanya katika sekta mbalimbali za kiuchumi ikiwemo miundombinu ya barabara, reli ya kisasa, meli na vivuko, umeme, elimu, afya na maeneo mengine mengi. Naamini kuwa juhudi na dhamira yako zitaleta mabadiliko chanya katika taifa letu la Tanzania. Mheshimiwa Rais, naomba pia nilishukuru bunge letu tukufu kwa ushirikiano mkubwa ambao wanaipatia ofisi yangu katika kutekeleza majukumu yake pamoja na majukumu yangu. Ofisi ya Bunge kupitia kamati zake za kudumu imekuwa na mahusiano mazuri na ofisi yangu. Pia nimshukuru Mkurugenzi Mkuu wa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa, Kamishna Salum Hamduni, kwa ushirikiano mzuri ambao tunao katika kutekeleza majukumu yetu. Mheshimiwa Rais, nishukuru Wizara ya Fedha na serikali kwa ujumla kwa sababu wao ni wakaguliwa wangu na ukaguzi ni wa pande mbili, kwa maana ya kwamba nakuwa mkaguzi na mkaguliwa. Nashukuru sana serikali inapatia ushirikiano mkubwa sana. Nashukuru sana. Mheshimiwa Rais, niko mbele yako kuwasilisha ripoti za ukaguzi wa mwaka wa fedha wa 2022-2023 nikiwa natimiza wajibu wangu wa kikatiba uliotajwa katika ibara ya 143 ibara ndogo ya 4 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977. Ni jambo la kukushukuru Mheshimiwa Rais na faraja kwetu kama Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi kwa kutenga muda wa kukutana nasi ingawa una majukumu mengi ya kuliongoza taifa letu. Tukio hili ni ushahidi wa dhamira yako ya dhati ya kuimarisha uwajibikaji na uwazi katika taasisi za umma. Ni matumaini yangu kwamba ripoti hizi ambazo nitaziwasilisha kwako leo zitakupatia taarifa na taswira halisi ya namna fedha na rasilimali zingine za umma zinavyosimamiwa na namna ambavyo taasisi za umma zinavyotenda kazi katika kutekeleza mipango mikubwa ya serikali yako. Mheshimiwa Rais, kabla ya kutekeleza jukumu langu la kikatiba la kuwasilisha ripoti kwako, naomba kwa ruhusa yako nizungumzie kwa kifupi mambo kadhaa yanayohusu ofisi yangu na hali ya utekelezaji wa majukumu yake. Mheshimiwa Rais, moja ya jukumu la wafanyakazi wa Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi ni kuhakikisha ninatimiza jukumu langu la kikatiba na kisheria kwa kukabidhi Mheshimiwa Rais ripoti za ukaguzi zenye ubora kabla ama ifikapo tarehe 30 Machi ya kila mwaka. Mheshimiwa Rais, napenda kufahamisha kwamba jukumu hili nimekuwa nikilitekeleza kila mwaka kwa kuzingatia maelekezo ya katiba yetu pamoja na sheria ya ukaguzi wa umma. Nimeweza kutimiza jukumu hili kutokana na kuwa na timu ya watumishi mahiri wenye weledi na wajituma ndani ya ofisi yangu. Mheshimiwa Rais, pamoja na kuwepo na changamoto za hapa na pale, watumishi hawa wamekuwa wakijituma na kuhakikisha kwamba hawaniangushi na hivyo kutimiza jukumu hili la kikatiba bila kuchelewa hata mara moja. Kwa kweli napenda kuwashukuru na kuwapongeza kwa dhati ya moyo wangu watumishi wote wa Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi, na popote walipo naomba ajipigie makofi na kujipongeza na ujue kwamba najivunia kufanya kazi nao. Mheshimiwa Rais, ni imani yangu kwamba serikali itaendelea kutatua changamoto ambazo zinawakabili watumishi hawa kama ambavyo imekuwa ikifanya, na Mheshimiwa Rais utawaangalia watumishi hawa kwa jicho la mama kwa wanaye.
Mheshimiwa Rais, pamoja mafanikio hayo pia mnamo tarehe 6 Januari 2024 Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi ilifanikiwa kupata cheti cha kutambulika kimataifa kwa mfumo wa usimamizi wa ubora kwa maana Quality Management System, yani ISO 9001 2015, kinachotolewa na Taasisi ya Kimataifa ya Viwango vya Ubora. Hali kadhalika, ofisi yangu imeendelea kukagua Kamishna ya Usimamizi wa Anga la Afrika yenye makao yake makuu mjini Dakar, Senegal, kwa mkataba wa miaka 3 utakaokamilika mwaka kesho kwa maana 2025. Pia tunaendelea na mkataba wa kukagua Umoja wa Afrika wenye makao makuu yake mjini Addis Ababa, Ethiopia, mkataba utakaokamilika mwaka huu wa 2024. Aidha, kwa kushirikiana na nchi zingine wanachama, ofisi yangu inakagua Jumuiya ya Afrika Mashariki na taasisi zake. Mheshimiwa Rais, naomba nitumie fursa hii kujulisha kuwa tumepata mkataba mwingine wa miaka 6 wa kukagua mahakama maalum inayoshughulikia kesi za watu waliohusika na uhalifu wakati wa vita wenyewe kwa wenyewe nchini Sierra Leone. Inaitwa Residual Special Court for Sierra Leone. Mahakama hii iko mjini The Hague, Uholanzi. Napenda kutumia fursa hii kuishukuru sana Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki na balozi zetu kwa ushirikiano wanaotupatia unaweza kuleta mafanikio haya ya kukagua taasisi zingine za kimataifa. Mheshimiwa Rais, fursa ya kukagua taasisi za kimataifa ni muhimu sana kwa ofisi yangu na kwa nchi yetu kwa ujumla. Ninaziona fursa hizi kama chachu ya kuimarisha weledi na uzoefu wa ukaguzi ndani ya ofisi yangu. Mheshimiwa Rais, baada ya utangulizi huo, sasa naomba kutoa muhtasari kwa ufupi wa matokeo ya ukaguzi wangu wa mwaka wa 2022 2023. Nianze na mwenendo wa hati za ukaguzi. Mheshimiwa Rais, katika mwaka wa fedha wa 2022 2023 nimetoa jumla ya hati 1209 za ukaguzi. Kati ya hizo hati 222 zinahusu tawala za mikoa na mamlaka za serikali za mitaa. Hati 215 zinahusu mashirika ya umma. Hati 475 zinahusu serikali kuu, ikihusisha hati 19 za vyama vya siasa na hati 299 zinahusu miradi ya maendeleo. Katika hati hizo, Mheshimiwa Rais, zinazoridhisha ni 1197, asilimia 99 na asilimia 99. Hati zenye shaka ni 9 sawa na asilimia 0.7. Hati mbaya ni 1 sawa na asilimia 0.1, na nitoa hati mbili za kushindwa kutoa maoni ambayo ni asilimia 0.2. Mheshimiwa Rais, kwa ujumla hati za ukaguzi wa hesabu zinaonyesha utayarishaji unaoridhisha wa hesabu unaozingatia kwa kiasi kikubwa taratibu na kanuni za uandaji wa hesabu. Hapa msisitizo ni kwamba utayarishaji wa hesabu unaendelea unazingatia viwango vinavyotakiwa kimataifa. Hali ya utekelezaji wa mapendekezo ya siku za nyuma. Katika ripoti za ukaguzi wa hesabu za miaka iliyopita, nitoa mapendekezo kadhaa yanayokusudia kuimarisha usimamizi wa rasilimali za umma na kuboresha ukusanyaji wa mapato na kuongeza tija katika uendeshaji wa shughuli za serikali. Mheshimiwa Rais, natambua juhudi kubwa za serikali yako katika kufanyia kazi mapendekezo nayatoa kwenye ripoti zangu za ukaguzi. Hii ni pamoja na ofisi yako kutoa miongozo mbalimbali juu ya kushughulikia mapendekezo ya ripoti zangu. Hata hivyo, naendelea kuweka msisitizo kwamba mapendekezo haya yatekelezwe kwa ukamilifu ili kuhakikisha matumizi bora ya fedha na rasilimali zingine zinazotumika katika kutekeleza shughuli mbalimbali za serikali zinazolenga kuwaletea wananchi maendeleo. Mheshimiwa Rais, niende kwenye mwenendo wa deni la serikali. Mheshimiwa Rais, kufikia tarehe 30 Juni 2023, deni la serikali ilikuwa ni shilingi trilioni 82.25, sawa na ongezeko la asilimia 15 kutoka shilingi trilioni 71.31 kwa mwaka wa 2021 2022. Deni hilo linajumuisha deni la ndani la shilingi trilioni 28.92 na deni la nje la shilingi trilioni 53.32. Kipimo cha deni la serikali kinachotumia pato la taifa kinaonyesha kuwa deni hili ni himilivu. Hali kadhalika, uwiano wa kulipa madeni na mauzo ya nje ni asilimia 12.7, chini kidogo ya kiwango cha ukomo cha asilimia 15, na uwiano wa malipo ya madeni na mapato ni asilimia 14.3, chini kidogo ya kiwango cha ukomo elekezi cha asilimia 18. Usimamizi wa mapato. Nianze mapato ya kodi. Ukaguzi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania umebaini makusanyo ya jumla ya shilingi trilioni 22.58 kwa mwaka wa fedha wa 2022 2023, sawa na ongezeko la asilimia 8 ikilinganisha na makusanyo ya shilingi trilioni 20.94 kwa mwaka wa 2021 2022. Licha ya ongezeko hilo, makusanyo haya yalikuwa chini kwa shilingi trilioni 1.07, sawa na asilimia 4.5 ya makadirio. Pamoja na mafanikio hayo, ukaguzi wangu umebaini kuwa Mamlaka ya Mapato Tanzania inakabiliwa na changamoto katika udhibiti wa bidhaa zinazopita nchini kuelekea nchi jirani kutokana na upungufu wa ving'amuzi vya kielektroniki kwa maana e-seal. Upungufu huu unadhoofisha ufanisi katika kuhakikisha mizigo inayoenda nje ya nchi kupitia mipaka yetu. Aidha, nimebaini mapungufu mengine yanayochelewesha utoaji wa mizigo kama vile ving'amuzi kukosekana kwenye mfumo wa ECTS, kuwa na taarifa za ving'amuzi kwenye mfumo ambazo sio sahihi, pamoja na kutowiana kwa taarifa kati ya vifaa saidizi na vifaa vikuu kwenye mfumo. Mheshimiwa Rais, napendekeza serikali ifanye uchambuzi wa mara kwa mara wa upungufu wa e-seal na kupata ufumbuzi wake. Ukusanyaji mwingine wa mapato yasiyokuwa ya kodi. Mheshimiwa Rais, nilibaini kuwa mashirika 8 ya umma yalikusanya mapato ya shilingi bilioni 23.27 nje ya mfumo wa kielektroniki wa malipo ya serikali kwa maana GPG, kinyume na waraka wa hazina namba 3 wa mwaka wa 2017. Kushindwa kukusanya mapato kupitia GPG kunaweza kusababisha upotevu wa mapato na kufifisha juhudi za udhibiti na uwazi katika mapato ya serikali. Mheshimiwa Rais, mapato yasiyokusanywa ya shilingi bilioni 61.15 na mapato yasiyowasilishwa benki ya shilingi bilioni 6.19. Ukaguzi umebaini kuwa halmashauri hazikusanya kiasi cha shilingi bilioni 61.15 kutoka katika vyanzo muhimu na vikubwa, wakati shilingi bilioni 6.19 zilizokusanywa hazikuwasilishwa benki. Hali hii inaathiri uwezo wa mamlaka ya serikali za mitaa kutekeleza miradi ya maendeleo na kutoa huduma bora kwa jamii. Mheshimiwa Rais, mapato ya ndani ambayo hayakutengwa kwa ajili ya miradi ya maendeleo na uendeshaji wa shughuli za vijiji au mitaa kiasi cha shilingi bilioni 20.23. Mheshimiwa Rais, mamlaka 184 za serikali za mitaa hazikutenga jumla ya shilingi bilioni 20.23 za mapato ya ndani kwa ajili ya miradi ya maendeleo na shughuli za uendeshaji. Hii inajumuisha shilingi bilioni 17.60 za miradi ya maendeleo na shilingi bilioni 2.63 zilizotakiwa kutumika kwa uendeshaji wa shughuli za vijiji, mitaa, kilimo, uvuvi, ufugaji na ufadhili wa miundombinu ya barabara kupitia TARURA. Napendekeza mamlaka ya serikali za mitaa zitekeleze kwa ukamilifu maelekezo ya serikali kwa kutenga mapato ya ndani kama ilivyohitajika na kuhakikisha fedha zilizotengwa zinatumika kwa malengo yaliyokusudiwa. Usimamizi wa matumizi. Mheshimiwa Rais, ukaguzi ulibaini kwamba MSD ilitoa zabuni ya vifaa vya maabara vya upimaji wa COVID-19 na kubaini kuwa kampuni iliyopewa kazi hiyo haikuwa mtengenezaji wa vifaa hivyo kinyume na masharti ya zabuni. MSD ilinunua vifaa kutoka kwa kampuni hiyo bila ushauri wa kiufundi wa kutosha. Baada ya vifaa hivyo kufika, wataalamu waligundua havifai kwa mashine zetu. Hata hivyo, MSD ililipa fedha zote. Mapendekezo ni pamoja na kuchukua hatua dhidi ya wafanyakazi husika na kurejesha fedha hizo za umma. Mheshimiwa Rais, utaratibu duni kati ya taasisi za serikali katika kutekeleza miradi. Mheshimiwa Rais, jitihada za serikali katika ujenzi wa barabara zinakwamishwa sana na utaratibu duni kati ya taasisi za serikali. Hii inasababisha ucheleweshaji, upotevu wa fedha na kuathiri ujenzi wa miundombinu muhimu kwa wananchi wetu. Taasisi hizi hususan mashirika ya huduma kama vile TANESCO na mamlaka za maji yanaingilia miradi ya barabara inayosimamiwa na TARURA. Mifano ni kama ifuatavyo. Ni mifano miwili, lakini mifano iko mingi, Mheshimiwa Rais. Huko Arusha, serikali ilitumia shilingi milioni 194.5253 katika mradi wa barabara, lakini ukaharibiwa na kazi za mamlaka ya maji ambayo ilianza mara tu baada ya barabara kukamilika. Mamlaka ya maji sasa inatakiwa kuingia gharama nyingine mpya kurekebisha barabara ambayo wameiharibu wakati wanaweka miundombinu yao. Mheshimiwa Rais, kule Morogoro TARURA iliyoajiri wakandarasi wane kwa ajili ya ukarabati wa barabara ya Ngerengere Kidunda yenye urefu wa kilomita 75 kwa gharama ya jumla ya shilingi bilioni 1.91. Tarehe 16 Februari mwaka 2023, DAWASA iliarifu TARURA kuwa kuhusu mkataba wake uliosaini, mkataba wa DAWASA uliosainiwa tarehe 31 Oktoba 2022 kwa ajili ya ujenzi wa bwawa la Kidunda, ambao mkataba huo ulijumuisha uboreshaji wa barabara ya Ngerengere Kidunda yenye kilomita 75, barabara hiyo hiyo hadi kiwango cha changarawe. Wakati TARURA ilipoarifiwa kufanya kuhusu uboreshaji huo, ilikuwa tayari imelipa shilingi bilioni 1.43 za Kitanzania kwa ajili ya ukarabati wa barabara hiyo.
Wakandarasi wawili walikuwa wamekamilisha kazi yao huku kazi ya wakandarasi wengine wawili ilikuwa bado inaendelea. TARURA ilitoa amri ya kusitisha kazi kwa wakandarasi ili kuruhusu DAWASA kuchukua mradi kwa ajili ya uboreshaji uliokusudiwa. Mheshimiwa Rais, pia kuna nguzo za umeme ndani ya eneo la barabara. Tumeshuhudia barabara zinajengwa, TANESCO haizingatii maombi ya TARURA ya kuhamisha nguzo za umeme kutoka kwenye maeneo ya barabara. Hii inazuia moja kwa moja maendeleo ya miradi kadhaa yenye thamani ya jumla ya zaidi ya shilingi bilioni 1. Wakati mwingine, Mheshimiwa Rais, kuna sehemu unakuta barabara imejengwa lakini katikati kuna nguzo ya umeme au kwenye mabega ya barabara kuna nguzo ya umeme. Mheshimiwa Rais, tunalalamika kwamba mifumo yetu haizungumzi, kwa maana mifumo ya TEHAMA, lakini pia taasisi zetu nazo pia hazizungumzi, sababu zingekuwa zinazungumza haya mambo yasingekuwa yanatokea. Chanzo cha tatizo ni kukosekana kwa mawasiliano baina ya taasisi hizi. Ukosefu wa utaratibu unavuruga juhudi za maendeleo na kupoteza pesa za umma kwa sababu tunafanya duplication of efforts. Napendekeza kuanzisha mfumo wa wazi wa mawasiliano na ushirikiano kati ya taasisi zetu zinazohusika katika miradi ya ujenzi wa umma ili kuepusha hasara zinazoweza kujitokeza. Mheshimiwa Rais, ukaguzi wangu pia katika masuala ya matumizi. Ukaguzi wa ripoti ya kubadilisha mita za umeme za TANESCO kwa mwaka wa fedha 2022/2023 ulibaini kuwa mita 108,088 kati ya mita 602,269 zilibadilishwa na TANESCO kabla ya kipindi cha uhai wa matumizi yake kuisha. Kati ya mita hizo, mita 13,493 zilibadilishwa ndani ya mwaka mmoja baada ya kufungwa kwake, na mita 94,595 zilikuwa na muda mfupi wa matumizi kati ya mwaka mmoja hadi miaka 15, kinyume na muda unaokubalika wa miaka 20 kwa mujibu wa TANESCO wenyewe. Kubadilisha mita mapema kunasababisha gharama kubwa kwa shirika letu la umeme Tanzania. Napendekeza Wizara ya Nishati ichunguze sababu za shirika la umeme Tanzania kubadilisha mita mapema. Pia wizara ihakikishe vipimo vya ubora wa mita vinafanyika ili kuongeza ufanisi wa kufikia muda wa matumizi unaotarajiwa na kupunguza gharama za uendeshaji wa shirika la umeme Tanzania, maana TANESCO. Mheshimiwa Rais, malipo ya kazi kwa kazi ambazo hazijapimwa na hazikutekelezwa. Ukaguzi ulibaini kuwepo kwa mamlaka za serikali za mitaa 10 zilizolipa jumla ya shilingi bilioni 2.95 kwa kazi zilizotekelezwa bila kuwepo kwa nyaraka zinaonyesha ukubwa wa kazi, kwa maana measurement sheets. Na mamlaka 4 zililipa shilingi milioni 346.69 kwa kazi ambazo hazikutekelezwa kutokana na kuwepo kwa usimamizi usioridhisha wa miradi. Hii inakwamisha juhudi, inakwamisha uwazi na uwajibikaji katika mchakato wa malipo, hasa utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Inapendekeza kwa Ofisi ya Rais TAMISEMI na mamlaka za serikali za mitaa kuzingatia taratibu za ununuzi na udhibiti na usimamizi wa mikataba ili kuepusha hasara na kuhakikisha thamani ya fedha inapatikana kwenye miradi. Mheshimiwa Rais, usimamizi wa mikataba. Malipo ya riba na kuchelewesha malipo ya wakandarasi shilingi bilioni 222.34. Mheshimiwa Rais, ukaguzi wangu umebaini matumizi yasiyo na tija ya fedha za umma katika taasisi mbalimbali za serikali yanayosababisha hasara ambayo yamesababisha hasara ya zaidi ya shilingi bilioni 222.34. Hasara hii imetokana na kuchelewesha malipo kwa wakandarasi kwenye miradi ya barabara na hivyo kusababisha malipo makubwa ya riba. Hizi gharama zisizo na tija kwa kuwa ni gharama ambazo hazina tija kwa kuwa gharama hizi zinaweza kuepukwa kwa kuhakikisha kwamba serikali inafanya malipo kwa wakati. Mheshimiwa Rais, napendekeza kwa serikali iandae mpango madhubuti utakuwezesha kufanya malipo ya kandarasi kwa wakati kama inavyoainishwa katika mikataba ili kuepusha riba. Lakini pia nashauri serikali iangalie uwezekano wa kupunguza miradi mipya ya barabara na badala yake imalizie iliyopo ili kupunguza malipo yanayotokana na riba. Mheshimiwa Rais, TANESCO kuchelewa kutekeleza miradi ya wajibu wa kijamii kwa maana corporate social responsibility. Naomba kufahamisha kuchelewa kwa utekelezaji wa miradi ya wajibu wa kijamii kwa maana corporate social responsibility yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 262 kwa ajili ya mradi wa umeme wa maji wa Julius Nyerere. Katika mradi huu mpango wa awali ulikuwa kujenga kituo cha mchezo na kuboresha barabara. Hata hivyo, hali ya kutokubaliana ilitokea kati ya TANESCO na mkandarasi kuhusu miradi husika na maeneo yake. Hii ilisababisha mabadiliko kadhaa yakiwemo kujenga vituo vya ufundi katika maeneo mbalimbali. Kwa bahati mbaya, mabadiliko haya yamesababisha kuchelewa kwa makubaliano ya kina kuhusu utekelezaji wa miradi ya kijamii. Hii inahatarisha uwezo wa mradi kuwapa Watanzania faida hizi zilizopangwa kabla ya mradi kukamilika. Mradi wa ujenzi Wa bwawa mradi mkuu kukamilika, na mradi umebakisha asilimia ndogo sana, kwa sababu uko zaidi ya asilimia 90 katika kukamilika, na corporate social responsibility bado haijatolewa. Mheshimiwa Rais, mapungufu katika upembuzi yakinifu. Ukaguzi wangu wa miradi mbalimbali ya kimkakati na maendeleo ikiwemo barabara, meli, vivuko, maji, reli, umeme na kadhalika umebaini changamoto kadhaa zinazoathiri utekelezaji wake. Changamoto hizi ni pamoja na kuchelewa kukamilika kwa miradi, kukamilika kwa miradi kwa kiwango cha chini na ongezeko la gharama za ukamilishaji. Mheshimiwa Rais, tulifanya ukaguzi kuona ni nini kinasababisha kuongezeka kwa gharama, kwamba mradi unaweza ukawa umeingiwa kwa kiasi fulani, lakini mwisho wa siku ukaisha kwa gharama za juu. Tulichukua miradi mitano, tukagundua miradi mitano ya barabara tano, tukagundua kwamba miradi hiyo iliongezeka kwa zaidi ya shilingi bilioni 185. Gharama zake ziliongezeka kwa zaidi ya shilingi bilioni 130. Ukaguzi wa kiufundi wa udhibiti wa gharama katika ujenzi wa miradi mitano ya barabara chini ya TANROADS ulibaini kuwa kulikuwa na ongezeko la gharama jumla ya shilingi bilioni 130.51. Ongezeko hili lilisababishwa na mapungufu mbalimbali. Mapungufu makubwa mawili yalikuwa ni upembuzi yakinifu na usanifu wa kina usio sahihi. Hii ilisababisha ongezeko la gharama la shilingi bilioni 44.97, sawa na asilimia 34 ya gharama zote za ziada. Upembuzi yakinifu usio sahihi unaweza kusababisha kuongezeka kwa gharama za ziada kutokana na mambo kama vile kubadilisha mipango ya mradi wakati wa ujenzi, kugundua hali ya udongo isiyotarajiwa, usanifu kupitwa na wakati na kadhalika. Mnaweza mkafanya usanifu mpaka miaka 5 6 inapita ndio mnaenda kutekeleza mradi. Mkifika pale mnakuta hali imebadilika. Kwa hiyo inaanza na kuongezeka kwa gharama hapo hapo, kwa sababu quantities ambazo mliweka kwenye BOQ zinakuwa zishabadilika ukienda site. Lakini ya pili ni kucheleweshwa kwa miradi na malipo ya wakandarasi na washauri elekezi. Hii ilisababisha ongezeko la gharama ya shilingi bilioni 85.353 sawa na asilimia 66. Kuchelewa kulipa, mradi unachelewa, ukichelewa tayari wanaanza claims. Kwa hiyo wakianza claims tayari tukapata hizi zimesababishwa na claim kutokana na mradi kuchelewa. Ukichelewa mradi, mkandarasi, mshauri mwelekezi na yeye anachelewa, kwa hiyo na yeye anaendelea kumlipa. Mkandarasi yuko site na mitambo yake, unalipa hela hizi ambazo kama nilivyotaja hapo juu ni ambazo hazina tija. Ukosefu wa upembuzi yakinifu uliosababisha kusitishwa kwa miradi katika Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania. Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania ilisitisha miradi ya miaka ya nyuma yenye thamani ya shilingi bilioni 26.68 katika mwaka wa fedha wa 2022/2023. Hii ilitokana na tathmini ambayo ilionyesha kwamba miradi hii haitekelezeki japokuwa tayari imeshalipiwa fedha. Miradi hii ilifutwa kama hasara, ikionyesha kutokuwepo kwa thamani ya fedha kuendana nayo. Uamuzi huu ulisababishwa na usimamizi duni wa miradi na upembuzi yakinifu usiokidhi haja. Mheshimiwa Rais, ili kuhakikisha ufanisi wa matumizi ya rasilimali za umma na kupunguza gharama zisizo za lazima na kuboresha thamani ya miradi ya maendeleo, ni muhimu kuhakikisha upembuzi yakinifu na usanifu wa kina vinazingatia viwango vya juu vya kitaalamu na kufanyika kwa ushirikiano wa karibu wataalamu wenye ujuzi. Mheshimiwa Rais, sasa niingie kwenye utendaji wa mashirika ya umma. Kwa mwaka wa fedha wa 2022/2023 nimebaini kuwa mashirika ya umma yanayojiendesha kibiashara yamepata hasara. Baadhi ya mashirika hayo ni kama ifuatavyo. Nianze na shirika na kampuni ya ndege Tanzania. Mheshimiwa Rais, natambua hatua mbalimbali ambazo serikali yako inazichukua ili kuwezesha kampuni yetu ya ndege Tanzania kujiendesha kwa faida. Hatua hizi ni pamoja na kuundwa kwa timu ya wataalamu inayofanya tathmini ya masuala ya kiufundi, kifedha na utendaji wa ATCL katika biashara ya usafiri wa anga ili kuishauri serikali hatua sahihi za kuchukua. Hata hivyo, Mheshimiwa Rais, kwa mwaka wa fedha wa 2022/2023 kampuni hii imepata hasara ya shilingi bilioni 56.64 sawa na ongezeko la asilimia 61 kutoka hasara ya shilingi bilioni 35.24 iliyoripotiwa mwaka uliopita. Kampuni imetengeneza hasara hii licha ya kupokea ruzuku ya shilingi bilioni 31.55 kutoka serikalini na kuonyesha kiasi cha shilingi bilioni 9.71 ikiwa ni sehemu ya ruzuku hiyo kama mapato kwa mwaka wa fedha 2022/2023. Mheshimiwa Rais, Shirika la Mawasiliano Tanzania TTCL kwa mwaka wa fedha wa 2022/2023 shirika limepata hasara ya shilingi milioni 894 Hasara hii imepungua kwa asilimia 94 kulinganisha na hasara ya shilingi bilioni 19.23. Shirika limetengeneza hasara hii licha ya kupokea ruzuku ya shilingi bilioni 4.55 toka serikalini na kuonyesha kiasi cha shilingi bilioni 4.4 ikiwa ni sehemu ya ruzuku hiyo kama mapato yake kwa mwaka wa fedha wa 2022/2023. Mheshimiwa Rais, Shirika la Reli Tanzania TRC kwa mwaka wa fedha 2022/2023 shirika limepata hasara ya shilingi bilioni 100.70. Hasara hii imepungua kwa asilimia 47.32 kulinganisha na hasara ya shilingi bilioni 190.01. Hata hivyo, hasara hii imetokea licha ya kupokea ruzuku ya shilingi bilioni 32.81 kutoka serikalini kwa ajili ya matumizi ya kawaida, sio matumizi ya maendeleo. Kampuni ya uwekezaji Tanoil. Tanoil ilipata hasara ya shilingi bilioni 76.56 kwa mwaka wa fedha 2022/2023 ikiwa ni ongezeko la shilingi bilioni 68.72 kutoka katika hasara ya shilingi bilioni 7.84 iliyoripotiwa mwaka wa fedha uliopita. Hasara hii ilisababishwa na mafuta yaliyoagizwa kutoka nje kuzuiwa kwa sababu Tanoil kushindwa kuwalipa wauzaji na gharama kubwa ya kuhifadhi mafuta ikiwa shilingi bilioni 12.9 ikilinganishwa shilingi bilioni 6.1 ya mwaka jana. Pia mapato ya kampuni kutokana na mauzo ya mafuta yalipungua kwa shilingi bilioni 296 sana asilimia 49 mwaka wa fedha huu kutokana na kupungua kwa kiwango cha mafuta kilichouzwa. Waliuza lita 112 ikilinganishwa na lita milioni 112 ikilinganishwa na lita milioni 264 za mwaka uliotangulia. Shirika la Posta Tanzania. Shirika la Posta Tanzania lilipata hasara ya shilingi bilioni 1.34 kwa mwaka wa fedha wa 2022/2023 ikilinganishwa na faida ya shilingi bilioni 16.21 mwaka wa fedha uliotangulia 2021/2022. Lakini faida ya mwaka uliotangulia ilitokana na mauzo ya mali za shirika, sio biashara. Hasara ya mwaka huu ilichangiwa na kupungua kwa huduma za EMS na gharama za uendeshaji zilizobaki karibu sawa na mwaka uliopita. Mheshimiwa Rais, napendekeza kuwa mamlaka za umma zinapaswa kuchukua hatua za kuboresha ufanisi wa uendeshaji, kuongeza ukusanyaji wa mapato, kupunguza gharama na kuendeleza mikakati ya kugeuza mwelekeo wa uwekezaji usio na ufanisi. Serikali inapaswa kuhakikisha kuwa mashirika yanaendeshwa na wafanyakazi wenye weledi, ubunifu na uwezo unaohitajika ili kuongeza ufanisi wa kibiashara. Serikali inapaswa kuimarisha uangalizi wa taasisi kwa kuteua wajumbe wa bodi wenye utaalamu na maarifa katika sekta husika na ujuzi wa biashara. Mheshimiwa Rais, mashirika yetu ya umma yanakabiliwa na changamoto mbalimbali za kiutendaji kama nilivyosema. Natambua mpango na juhudi za serikali za kupunguza idadi ya mashirika yanayojiendesha kwa hasara. Tumeona baadhi ya mashirika haya yameunganishwa na mengine kufutwa na kazi ya tathmini inaendelea. Mheshimiwa Rais, bila kuingilia uhuru wa utendaji wa kamati inayotekeleza wajibu huo, napenda kutoa angalizo kuhusu uendeshaji wa mchakato huo. Napendekeza zoezi hili liwe shirikishi kwa taasisi zote muhimu za kiserikali ili kuhakikisha uwazi, uwajibikaji na ufanisi katika mchakato mzima. Taasisi hizo ni pamoja na Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali, Mkaguzi Mkuu wa Ndani wa Serikali, Mkurugenzi wa Usimamizi wa Mali za Serikali na Msajili wa Hazina. Mheshimiwa Rais, ninatoa angalizo hili hasa linapokuja suala la kugawana mali na madeni ambapo huwa na changamoto. Kwa mfano, kiasi cha shilingi bilioni 2.6 kilichokuwa bakaa kutoka halmashauri ya jiji la Dar es Salaam iliyovunjwa hakijagawanywa hadi sasa kama ilivyokuwa imekusudiwa tangu mwaka wa 2021. Hii inaashiria uwezekano wa kupotea kwa mali na fedha katika mchakato huu. Mheshimiwa Rais, naendelea kuangalia kujua kwamba hizi fedha ziko wapi. Mheshimiwa Rais, pamoja na ushauri wangu mwingine katika jambo hili, ninapendekeza kuwa taasisi kama Shirika la Maendeleo ya Taifa NDC ziangaliwe kwa makini kutokana na unyeti wa malengo yake. Aidha, serikali itoe mtaji kwa taasisi kama hizi ili kuboresha utendaji wao na kufanikisha malengo yao ambayo yamewekwa. Mheshimiwa Rais, mwenendo wa benki zinazomilikiwa na serikali. Benki ya Maendeleo ya TIB inakabiliwa na changamoto kubwa ya utoshelevu wa mtaji. Kanuni za benki na taasisi za fedha za mwaka 2021 zinahitaji Benki ya Maendeleo kuwa na mitaji ya msingi angalau shilingi bilioni 200. Hata hivyo, hadi kufikia tarehe 31 Disemba 2023, Benki ya Maendeleo ya TIB ilikuwa na mtaji wa shilingi bilioni 88.12 tu, upungufu wa shilingi bilioni 111.88. Inatambua kuwa ili kutatua changamoto hii, serikali inapanga kutoa shilingi bilioni 118 kuboresha mtaji wa benki.
Hatua hii ni muhimu sana, itachangia kwa kiasi kikubwa kuboresha utoshelevu wa mtaji wa benki hiyo. Hata hivyo, hatua hii haitoshi, kwani Benki ya Maendeleo ya TIB inamdai msajili wa hazina shilingi bilioni 37 tangu mwaka 2019, ikiwa ni kiasi ambacho Benki ya Maendeleo ya TIB ilikuwa ikidai iliyokuwa benki ya TIB Corporate ambayo ilisitisha shughuli zake na kuchukuliwa na Benki ya Biashara Tanzania. Mfuko wa bima afya, Mheshimiwa Rais. Mfuko umekuwa ukipata hasara kwa miaka mitano iliyopita. Mwaka wa fedha wa 2022/2023 hasara ilikuwa shilingi bilioni 156.77 ikipungua kutoka shilingi bilioni 205.95 za mwaka kwa mwaka wa 2021/2022. Aidha, michango ya wanachama imeongezeka kwa asilimia 14.6 na matumizi yameongezeka kwa asilimia 10. Hali hii inaonyesha uwepo wa jitihada za kuboresha hali ya mfuko. Hata hivyo, kuna mambo kadhaa yanaweza kuathiri uhai wa muda mrefu wa mfuko wa bima ya afya. Moja, mikopo ya serikali ambayo haijalipwa. Mikopo ya shilingi bilioni 208 inasababisha mzigo mkubwa wa kifedha. Serikali imepanga kulipa shilingi bilioni 180 katika bajeti ya mwaka 2024/2025. Lakini changamoto nyingine, Mheshimiwa Rais, ni wastaafu kunufaika bila kuchangia. Sote ni wastaafu tunaotarajiwa, lakini wastaafu na wenza wao wanapata huduma bila kuchangia, na hii inagharimu mfuko shilingi bilioni 84.70 kwa mwaka. Lakini pia kuongezeka kwa magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Magonjwa haya yanagharimu mfuko shilingi bilioni 137.80 kwa mwaka. Pamoja na changamoto zingine ambazo nimekuwa nikizitaja katika ripoti zangu, hizi pia ni changamoto ambazo zinaongezeka katika kuleta mashaka ya uhimilivu wa mfuko wa bima ya afya. Mheshimiwa Rais, napendekeza bima ya afya ifikirie upya mikakati ya kuzalisha faida na kuhakikisha uendelevu wa mfuko. Serikali pia ilipe mikopo yake kwa bima ya afya. Mheshimiwa Rais, mfuko wa wanawake, vijana, na watu wenye ulemavu. Mheshimiwa Rais, ukaguzi wangu umebaini kuwepo kwa mifuko miwili inayofanya kazi moja, mfuko mmoja chini ya TAMISEMI ukiwa chini ya wizara na mwingine ukiwa chini ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee, Watoto na Makundi Maalum. Ukaguzi umebaini dosari zifuatazo kwenye mifuko hii. Kwenye mfuko ambao uko chini ya TAMISEMI, halmashauri 46 zinadai mikopo yenye thamani ya shilingi bilioni 5.70 kutoka kwa vikundi 1334 vilivyoacha kujishughulisha na shughuli za kiuchumi. Vile vile nishindwa kuthibitisha uwepo wa vikundi 851 katika halmashauri 19 vilivyopokea mikopo yenye jumla ya shilingi bilioni 2.6. Aidha, kwa upande wa mfuko wa maendeleo ya wanawake unaotekelezwa na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, ukaguzi ulibaini kuwa mfuko huu ulitoa mikopo ya shilingi milioni 475.48 kati ya mwaka 2004 mpaka 2017 ambayo haijarejeshwa kwa muda mrefu. Mikopo hii ilitolewa kwa walengwa kupitia mamlaka 44 za serikali za mitaa. Pia mfuko ulitoa mikopo ya shilingi milioni 664.5 bila ya bima kama inavyotakiwa. Kukosekana kwa urejeshaji wa mikopo kunahatarisha uendelevu wa juhudi za serikali katika kuwapatia hayo makundi maendeleo. Usimamizi wa mifumo ya TEHAMA. Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, bado tuna mapungufu kwenye mifumo yetu ya TEHAMA. Ukaguzi wa taasisi 22 ulibaini kuwa taasisi 4 zilichukua hatua za kuridhisha za uzingatiaji wa sheria na miongozo ya serikali mtandao katika kudhibiti mifumo ya TEHAMA. Taasisi 18 zilizobaki kwa maana asilimia 82 hazikuchukua hatua hizi muhimu. Matokeo yake ziko katika hatari ya kukumbwa na matatizo kama upotevu wa data na kuathiri utoaji wa huduma. Ili kuboresha udhibiti na usimamizi wa TEHAMA, taasisi zote zinapaswa kutekeleza hatua hizi muhimu. Inapendekeza mamlaka ya serikali mtandao iendelee kusimamia uzingatiaji na utekelezaji wa sheria na miongozo ya serikali mtandao katika taasisi za umma. Madhaifu ya udhibiti katika mifumo ya ukusanyaji mapato. Mheshimiwa Rais, ukaguzi wangu umegundua changamoto kadhaa katika mifumo ya mapato ya taasisi za umma. Kwa mfano, katika mfuko wa Sage Pastel unaotumiwa na kampuni ya magazeti ya serikali, kuna udhaifu unaowezesha risiti moja ya malipo kutumika zaidi ya mara moja. Hii ina maana kuwa wateja wanaweza kuonekana wamelipa ankara ambazo hawajalipia. Pili, mfano wa pili, mfuko wa usajili wa mtandaoni unaotumiwa na TIRA. Mfumo wa usajili wa mtandaoni unaotumiwa na TIRA. Mfumo huu unaruhusu kutoa leseni moja kwa watoa huduma za bima zaidi ya mmoja.
Mfano wa tatu, mfuko wa Tausi unaotumiwa na Ofisi ya Rais TAMISEMI haudhibiti vifaa vya posi ipasavyo, hivyo kupelekea kuruhusu kukusanya mapato yenye thamani zaidi ya kiwango cha fedha kilichowekwa benki na wakala husika. Napendekeza taasisi zinazohusika kuboresha udhibiti wa mifumo ya bili ili kuondoa mapungufu yaliyobainika na kuzuia upotevu wa mapato. Mheshimiwa Rais, mapungufu katika mfumo wa utumishi na mishahara. Natambua jitihada za serikali katika kuboresha na kubuni mifumo ya kuboresha utendaji kazi serikalini. Hii ni pamoja na kuanzishwa kwa mfumo miwili mikubwa mipya, kwa maana mfumo unaolenga kupima utendaji katika kazi wa watumishi wa umma PEPMIS na mfumo wa kupima utendaji kazi wa taasisi PIPMIS. Ni imani yangu mifumo hii itaimarisha utendaji katika serikali. Hata hivyo, nimebaini changamoto kwenye mfumo wa HCMIS, Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, ambapo unaruhusu watumishi kupokea mishahara wakiwa likizo bila malipo, kupandishwa vyeo bila kukidhi muda wa miaka 3 ya utumishi, kushushwa vyeo bila mabadiliko ya mishahara na kuwepo kwa watumishi wenye nambari za utambulisho kwa maana cheki namba zinazofanana. Mheshimiwa Rais, napendekeza Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora ifanye maboresho ya udhibiti katika mfumo huu ili kuondoa mapungufu yaliyobainika. Mheshimiwa Rais, pia nimefanya kaguzi mbalimbali za ufanisi. Sababu ya muda nitaelezea ukaguzi mmoja tu. Fanya ukaguzi kuhusu upatikanaji wa huduma za afya ya akili nchini. Mheshimiwa Rais, ukaguzi huu ulikuwa na lengo la kutathmini iwapo wizara husika zimehakikisha watu wenye matatizo ya akili wanapata huduma bora na kwa wakati. Matokeo ya ukaguzi yameonyesha mapungufu yanayoathiri afya ya jamii kwa ujumla. Baadhi ya mapungufu haya ni pamoja na kwamba: mosi, utambuzi wa wagonjwa afya ya akili haufanywi kwa ufanisi katika ngazi ya jamii. Utambuzi unaofanywa unalenga zaidi watumiaji wa dawa za kulevya, wazee, walemavu na watoto walio katika mazingira magumu na wale waliopata mimba za utotoni, na kupuuza idadi kubwa ya watu wenye matatizo ya akili. Hii inasababishwa na ukosefu wa fedha na wataalamu wa ustawi wa jamii katika ngazi ya vijiji na mitaa. Pili, ukosefu mkubwa wa huduma za kisaikolojia katika ngazi ya jamii. Huduma hizi hazipatikani kwa wakati kwa watu wenye hitaji na hazijumuishi kikamilifu katika mipango, bajeti na sera za afya. Hii inawaathiri sana wagonjwa wa afya ya akili na makundi mengine yenye mahitaji maalum. Tatu, uhaba mkubwa wa wataalamu, miundombinu, vifaa tiba na dawa katika vituo vya afya. Wizara ya Afya haina mpango wa kuajiri wataalamu wa afya ya akili na kusababisha uhaba wa madaktari wa mfumo wa neva na wataalamu wengine. Vituo vingi havipati huduma za utengamo kwa ajili ya kuendeleza ujuzi wa kusaidia wagonjwa kupona, ambapo ilibainika kuwa kati ya mikoa 28 ni mikoa mitano tu ndio ilikuwa na vituo vya utengamo kwa huduma za afya ya akili, ambayo ni mikoa hiyo ni Kilimanjaro, Mwanza, Dar es Salaam, Dodoma na Kigoma. Mheshimiwa Rais, napendekeza kuongeza fedha kwa ajili ya huduma za afya ya akili hasa katika jamii, katika ngazi ya jamii, pia kwa ajili ya wataalamu zaidi wa afya ya akili. Pia kuboresha miundombinu ya vifaa na vifaa tiba katika vituo vya afya, kuhakikisha huduma za kisaikolojia zinapatikana kwa ajili ya inapatikana kwa wakati ili kukidhi mahitaji ya jamii. Pia kuanzisha vituo vya utengamo katika mikoa yote ili kuboresha ujuzi wataalamu na kusaidia wagonjwa kupona. Mheshimiwa Rais, hitimisho. Mheshimiwa Rais, nimewasilisha kwako muhtasari wa mambo yanayoona ni muhimu zaidi kufahamisha. Hata hivyo, ripoti nitakazokabidhi kwako zina mambo mengi zaidi na ushauri wa kina kwa lengo la kuongeza uwazi na uwajibikaji katika kusimamia rasilimali za umma. Kabla sijamaliza, naomba niwatakie Watanzania wenzangu Pasaka pamoja na Idi njema, ambayo Idi haipo mbali, iko karibu, na Pasaka ni Jumaa Kuu, ni kesho, Pasaka ni Jumapili. Pia Mheshimiwa Rais, naomba nizitakie timu zetu za Simba na Yanga ushindi kwenye mechi zao za kesho na kesho kutwa, ili ziweze kushinda kwa kishindo nyumbani, hivyo kuwa rahisi kwao kuingia nusu fainali, na Mwenyezi Mungu akipenda basi timu hizi zikutane fainali. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana. Sasa Mheshimiwa Rais, naomba nitaje taarifa ambazo nitakukabidhi. Mheshimiwa Rais, nitakukabidhi ripoti ya ukaguzi mkuu wa serikali, ripoti ambazo ziko hapa. Nitakukabidhi ripoti moja kwa ajili hiyo, lakini ripoti ambazo nimeziwasilisha mezani ni ripoti ya ukaguzi wa serikali kuu, ripoti ya TAMISEMI, ukaguzi wa TAMISEMI, ripoti ya ukaguzi wa mashirika ya umma, ripoti ya ukaguzi wa miradi ya maendeleo, ripoti ya ukaguzi wa mifumo ya TEHAMA, ripoti ya ukaguzi wa ufanisi, ripoti ya ufuatiliaji wa mapendekezo ya ukaguzi wa ufanisi na ripoti 14 zinazohusu ukaguzi wa ufanisi katika sekta mbalimbali. Ripoti hizo ni pamoja na upatikanaji wa huduma za afya ya akili nchini, udhibiti wa vifaa tiba katika hospitali na vituo vya afya vya umma, udhibiti wa mazao ya biashara, udhibiti na usambazaji wa mbolea kwa wakulima, udhibiti wa elimu ya ufundi nchini, uendelezaji, ufuatiliaji na tathmini ya umahiri wa watumishi katika sekta ya umma, utekelezaji wa programu za urekebu kwa wafungwa, usimamizi wa mpango miji, usimamizi wa ufuatiliaji wa watoa huduma za bima nchini, usimamizi wa urejeshaji wa mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu, usimamizi wa fukwe, uwekezaji, uwezeshaji wa wachimbaji wadogo wa madini, usimamizi wa rasilimali za uvuvi na usimamizi wa uingizaji wa mafuta ya petroli hapa nchini. Mheshimiwa Rais, sasa niko tayari kukabidhi ripoti. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Samahani viongozi wengine, naomba tukae tafadhali. Shukran. Asante sana. Naomba na CP Hamduni tafadhali mkabidhi tena Mheshimiwa Rais. Asante sana. Na sasa naomba nimkaribishe Mheshimiwa Rais azungumze na hadhara hii. Karibu Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Naibu Spika, Jaji Kiongozi, Katibu Mkuu Chama cha Mapinduzi, Waheshimiwa Mawaziri, Katibu Mkuu Kiongozi, Waheshimiwa Wabunge, wenyeviti wa kamati zinazohusika na mahesabu ya serikali, makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu, Gavana BOT, Msajili wa Hazina, Mheshimiwa CAG wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Mkurugenzi Mkuu wa TAKUKURU, SMT na SMZ, viongozi mbalimbali, wakuu wa taasisi mbalimbali za serikali, viongozi na maafisa, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu tujalie uzima wa afya na kwamba leo tumeweza kufanya kazi tunayopaswa kuifanya kikatiba. Lakini pongezi ziende kwa mkaguzi wa mahesabu ya serikali CAG pamoja na mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU kwa kazi kubwa walioifanya kwa ufanisi mkubwa. Nashukuru sana. Nawapongeza kwa kuweza kumaliza kazi hii kwa mwaka 22/23 na kuja kufanya wasilisho. Kazi yetu hii ni kuimarisha uwazi na uwajibikaji. Tunapozungumza hapa, basi yale yaliyotokea kwenye mchakato wetu wa kuendesha serikali, changamoto na mafanikio yanaainishwa vizuri, na huku ni kuimarisha uwajibikaji lakini uwazi, na ndicho kinachotufanya tunapofanyiwa assessment kuweza kupanda katika zile ratings. Lakini jengine niseme uwekezaji tunaofanya ndani ya taasisi hizi kwa CAG, ingawa CAG ameleta maombi mapya hapa, tutakwenda kuiangalia, lakini pia TAKUKURU nilifanya mazungumzo kidogo na mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU, akanieleza kazi, kamuuliza bajeti ikoje, akanambia 100%. Akasema asante Mungu. Kwa hongera waziri wa fedha. Kwa hiyo uwekezaji tunaoufanya katika taasisi hizi Pamoja na nyingine zilizoko hapa zinafanya taasisi hizi kuweza kuaminiwa kama mlivyosikia, kuaminiwa kwanza na wananchi, sababu leo wananchi wamesikia hali halisi ya uendeshaji wetu wa kazi, ingawa ripoti hizi ni za awali, kuna majibu kutoka serikalini tutajibu, mengine yaliyoonekana kwamba sio yatakuwa ndio. Kwa hiyo wananchi wamesikia, lakini pia wameaminiwa, wanaaminiwa kikanda kama tulivyosikia, wana kazi kadhaa ndani ya kanda zetu, lakini kimataifa tumesikia CAG, tumemsikia TAKUKURU kwamba wanashiriki katika maeneo mbalimbali kimataifa, na haya ni matokeo ya uwekezaji tunaofanya ndani ya taasisi hizi. Lakini uwekezaji huu pia una ripoti hizi zinazosomwa kila mwaka zinachangia maboresho au kuimarisha utendaji ndani ya serikali na mashirika ya umma. Sababu dosari zilizotolewa leo hapa tutakwenda kukaa tuzifanyie kazi kisawasawa, turekebishe, na mwakani pengine hizi hazitojirudia, tutakuwa tumesogea. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa kazi hii kwamba inaimarisha utendaji ndani ya serikali, lakini pia mashirika ya umma, lakini vile vile inatusaidia kupunguza hasara, au kama tulivyosikia mifano ambayo CAG amesema, mashirika mbalimbali pamoja na kwamba yanafanya hasara lakini yanakwenda mbele. Hasara ya mwaka jana sio hasara ya mwaka huu, hasara ya mwaka juzi sio hasara ya mwaka unaofuata. Kwa hiyo wanakwenda mbele na utafika pahali watakuwa hawako kwenye hasara, hawako kwenye faida, na utafika pahali watakuwa kwenye faida. Kwa hiyo inaleta maboresho pia. Lakini pia tumesikia ongezeko la hati safi, na hii ni kwa sababu CAG anatoa ripoti yake hapa na watu wakipata yale wanakwenda kurekebisha, na matokeo yake tuna asilimia 90 na ngapi? Na saba, 99 ya hati safi na moja tu ndio hati chafu. Kwa hiyo tunasonga mbele, ripoti hizi zinatusaidia sana. Lakini ripoti hizi pia zinatusaidia kwenye kuongeza ukusanyaji wa mapato kutokana na vipengee mbalimbali anavyovionyesha CAG, lakini pamoja na TAKUKURU kwamba wakienda huko wanasaidia kuziba mianya ile ya fedha zinapopotea, rushwa na mengineyo, na mapato yanarudi serikalini, lakini pia yanasaidia kuimarisha nidhamu katika matumizi ya serikali na utendaji kazi wetu. Ripoti hizi pia, na hapa nataka nimpongeze TAKUKURU kwa ubunifu mpya wa uibuaji wa kero kwa kushirikiana na wananchi, kwamba wanakwenda kule chini, wanakaa na wananchi, wananchi wanasema, wanazichukua kero, wanazipeleka taasisi husika, zinafanyiwa kazi na zinatusaidia kupunguza kero kwa wananchi na kufanya serikali iwajibike ipasavyo. Lakini pia nimpongeze CAG kwamba uibuaji wa mambo kadhaa na kupendekeza hatua za kuchukuliwa, ingawa ametuhimiza kwamba utekelezaji uende kwa haraka na uende kwa spidi kwa kiwango kikubwa, lakini yote hayo yanatusaidia kwenda kutekeleza yale maelekezo ambayo CAG na TAKUKURU wanayaibua huko wanakofanya kazi na kuyaleta serikalini. Sasa kwa ujumla, mimi nishukuru kazi nzuri sana inayofanywa na taasisi mbili hizi, na kwa mujibu wa katiba, kazi yangu leo hapa ni kupokea ripoti ya CAG, lakini safari haijesha. Katiba inanitaka ninapozipokea ndani ya muda fulani niwe nimezikabidhisha bungeni, nami nakuahidi nitafanya hivyo CAG. Kwa upande wa taarifa za TAKUKURU tutazifanyia kazi ndani ya serikali na maeneo yote yaliyoibuliwa tutayafanyia kazi ipasavyo, Mkurugenzi Mkuu wa TAKUKURU. Sasa baada ya kusema hayo, mimi niwashukuru sana kwa kazi nzuri, lakini wakati taarifa zinawasilishwa nilikuwa natizama sura za watu, tumechoka kweli kweli. Nadhani kwa sababu Alhamisi, lakini pia alikuwa akisemwa ni makubwa pia, lakini kuna swaumu, kuna Kwaresma. Sasa wala Kwaresma karibu mnafunguka, mnamaliza. Niwatakie Pasaka njema. Twendeni tusherekee Pasaka kwa usalama. Na wale wa swaumu tuendelee, hatuko mbali, inateremka kwa kasi. Leo sijui ya 16, 17, kwa hiyo tunakwenda vizuri.
Asanteni sana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Rais, na mpaka hapo tumefika mwisho wa shughuli yetu. Karibuni tena viongozi mbalimbali na wageni waalikwa. Tunashukuru na karibuni. Naona tutakuwa na picha mbili tatu, kwa hiyo tutajipanga pale nje. Karibuni sana, tusogee kwa nje tafadhali. Asante.